Sasa je, kwa sababu tunavutwa kushoto na kulia, hatutaki kuachika. Wengine ni wajane, wengine ni wazazi pweke, ndio baba na mama. Watoto tumeambiwa hapa, watoto wa kike wa kiume tuwafunde, tuwafundishe, ni sisi. Kuna mambo manne ambayo tutakazana kuyafanya na nitayataja tu kwa haraka. Jambo la kwanza ni utunzaji wa muda, time management. Jambo la pili ni kudhibiti fedha zetu, financial management. La tatu ni kuwa na mtandao, network, na jinsi ya kuuza vitu vyetu, marketing. Lakini la nne wa mama mnaongea, la nne ni kujiweka bado uonekane vizuri. Haleluya. Niwachokoze na hilo la nne kwanza kabla sijaenda na la kwanza. Mchungaji wala usinisikilize, wewe usinisikilize kabisa. Wa baba msinisikilize kabisa. Hivi mara ngapi umekaa aidha au ukaona mtu mwingine amekaa, labda sisi tumezeeka. Lakini nimesha observe kwamba wakati mwingine mtu kakaa na mke wake, akaingia binti mtanashati kama huyo anaingia, anavyopita macho yanakwenda naye mpaka atakapokaa, alafu anasuka, ala, kumbe nilipotea. Sasa niwape siri bwana we, vinywele vichane chane hivyo. Haleluya. Msipitilize, lakini kauso katengeneze hako. Amina. Kanguo wako vavaa. Viatu wengine tumeshindwa virefu, lakini Dr. Kingu nikiweka kisigino kidogo ikiwezekana nitaweka. Ni kwa sababu hapa napanda ngazi na kushuka naogopa. Kwa nini na waasa kufanya hivyo? Tutafikia hiyo namba 4 baadaye. Na wachokoza tu mapema. Wasitudanganye hawa. Kwa sababu ukiingia umechoka choka, gauni limevutika kushoto na kulia, nywele zimekaa parara, kuna mtu atakupa kitu cha kufanya? Utaambia Mama Bina rudi kalee wajukuu. Sawa sawa. Na labda umeharakisha mpaka harufu hazieleweki. Nani atanunua ile mandazi? Tuko pamoja?